Kwa mara ya kwanza nilisumbuliwa sana na kifua karibu kama miezi 6 hivi mnamo mwaka 2002. Nikajaribu kufuatilia kwenye kliniki pale Makorora hospitali, kipindi hicho ni Dr. Mikidadi bado yuko pale. Kwa hiyo nikafanya vipimo vya makohozi lakini haikugundulika. Baadaye nikaandikiwa x-ray. Kwenye kupiga x-ray ikagundulika. Nikaanzishiwa dawa. Nikatumia dawa kwa muda wa miezi 8 nikapona. Baada ya kupona nikakaa tena 2002 mpaka 2006. Nikajihisi tena zile dalili. Nikatoka tena kwenda tena pale. Kufika pale nikaandikiwa tena picha. Nikaenda nikapiga picha ikaonekana imejirudia. Nikatibiwa tena kwa muda wa miezi 6 nikapona. Kwa hiyo tangu siku hiyo mpaka leo hii nashukuru sina shida yoyote tena kwenye kifua. Ni kifua tu cha kawaida, natibu namaliza. Kwa mara ya kwanza nilihofu, lakini kwa vile nilikuwa ninakwenda mara kwa mara pale kituoni kuonana na madaktari, ikawa wananisaidia kunielimisha zaidi na zaidi.
Nilipata ugonjwa wa TB wakati natumia madawa ya kulevya. Nilikuwa sijajua bado kama nina TB. Nilikuwa naona mwili mzito, nachoka, jasho jingi, mpaka ikafikia hatua nakohoa damu. Naona nikaona sasa zangu hospitali Ngamiani pale. Kwenda kupima makohozi, kweli ikawa nina TB. Nikapata maelekezo yao ya hospitali. Nikatumia dawa fresh, nimetumia dawa mpaka sasa hivi nimemaliza miezi 6, sasa hivi niko vizuri tu na afya nzuri, sina tena TB. Nimepima nikaa niko vizuri tena. Natoa wito kwa wenzangu waache matumizi mengine ya madawa ya kulevya, sio mazuri, na sigara, kuvuta sigara kila wakati, sigara nyingi pia sio nzuri, inasababisha maradhi.
Mimi mwanzo nilishikwa tu na homa. Nilishikwa na homa, nikienda hospitali napewa dawa, nikimeza. Nikimaliza wiki ya kwanza ya pili homa rudi tena. Nikapimwa tena, nikarudi tena hospitali, nikatumia dawa, nikarudi tena. Sasa mpaka nikashikwa tena na homa mpaka la kuzimia. Na dalili zenyewe nilikuwa nazosikia joto usiku, nilifanya kama harara fulani kwenye shingo hivi, nimefanya kama cheni. Baada ya kufanya vile nikakaa sina damu wala maji. Nikachukuliwa nikapelekwa hospitali kubwa Morogoro. Alikuwa ndo nakoishi. Kupelekwa hospitali kubwa Morogoro, kufika kule mimi nikalazwa, nikawekwa chupa 2 za maji na kuwekwa chupa 2 za damu. Lakini kila wakinipima hawanioni matatizo yoyote. Sasa kilichofanyika itabidi nitolewe Morogoro niletwe huku Tanga. Nilipoletwa Tanga huku nikaenda Amboni pale kwa Richard. Nikaenda nikapimwa, wakasema mbona huyu kama ana dalili fulani za TB, ngoja tumtoe makohozi. Nikatolewa makohozi. Nilipopimwa nikagundua kwamba nina kifua, nina TB sugu. TB sugu, nikaletwa Ngamiani kwa Dr. Sufiani. Dr. Sufiani akaja akanipima tena, akasema hii ni TB sugu. TB sugu itabidi wasiliane na watu wa Kibongoto. Kwa sasa watu Kibongoto wakapigwa simu, nikaja nikachukuliwa na ambulensi hapa, nikapelekwa Kibongoto. Nilienda nikaugua kule, nikatibiwa. Nashukuru mpaka sasa hivi nimepona, na dawa nilizotumia za muda mrefu. Nimetumia dawa za muda mrefu mwaka mmoja na nusu. Nimemaliza hivi karibuni mwezi wa pili.